Atatenda. Bwana asifiwe. Kuna jambo Bwana atajidhihirisha ndani ya kila maisha ya kila mmoja. Kwa hivyo kwetu ni tufungue mioyo na tusijisikie watupu, tujifungue mioyo na ili tukaweze kusikia kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nimekaa pale chini kabla sijaingia kwa neno la Bwana, nikakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuwa anatoa ushuhuda jinsi Mungu aliweza kujidhihirisha kwake. Na nilipokuwa nakumbuka ile story alikuwa ameipeana, nikaona kwetu kama watu wa Mungu tunaweza jiconnect, tunaweza endelea kuunganisha, kuingiana kabisa na Mungu. Kuna mambo Bwana anaweza enda kuyatekeleza na kuyafanya kwa maisha yako mpaka hata yeye mwenyewe ushangae. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nakumbuka ule mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kuna time alikuwa ni mama, akasema kuna time alikuwa amefika mwisho, na saa hii ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu katika Kenya. Lakini ule wakati alipokuwa anapeana ule ushuhuda, alikuwa anasema ule wakati alikuwa wakati wake wa kuundwa na Mungu, ulikuwa wakati wake wa kufinywa na Mungu, ndio manake afike ubali ambapo amefika. Bwana asifiwe. Na akasema kuna time alikuwa katika uzito mwingi wa hali ambazo zilikuwa zimemsonga, akawa kwa machozi mengi. Maana kama vile mnavyojua ikifika sometimes wa mama kuna maburdens mingi huwa nyingi sana, unajaribu kujiinua saidi nyingine unashindwa. Na akasema akafika kama ule umbali, na ikawa kuna watoto wake wanafaa kwenda shule, hakuwa na any penny hata moja. Akasema nyumba akapewa notice kama hata ilipa, amepewa siku kama 3 hivi aondoke. Na akasema akaingia kwa chumba chake cha ndani na akamulilia Mungu sana. Akamwambia Bwana, nimekutumikia kwa okay, alililia Mungu kama vile wewe mwenyewe unajua unaweza ingia mahali kuwa kwa uzito, umulilie Bwana kwa ajili ya jambo fulani. Na akasema alililia Mungu sana. Na nilikuwa natafakari jinsi jibu Mungu alimpea, nikatamani kanisa la Bwana tufike kile kiwango, tufike huu ubali ambao huu mtumishi wa Mungu alifika. Na akasema wakati alimulilia Mungu sana, alisikia tu sauti. Na sauti ikasema ondoka, enda kwa ofisi fulani. Alisema alitumwa hii town kwa ofisi fulani. Na kwenda kwa ile ofisi ilikuwa ya Muhindi. Kuingia kwa reception, akaulizwa uko na appointment? Ndani yake akasikia sauti ikimwambia yes. Sababu gani? Ni Mungu alimuagiza toka uende. Wakati alipotii sauti ya Bwana na akaondoka, hakuwa yeye mwenyewe anajiongoza peke yake, but sauti ambayo anaifuata ndio alikuwa anaongoza. Kwa hivyo kwa majibu yake hakuwa anajibu akiwa yeye mwenyewe. Kanisa la Mungu, tutamani kufika kiwango na Bwana ya kwamba hata maneno ya vinywa vyetu itakuwa sisi wenyewe tunaongea ama tunaoyajibu. Wakati wa hali ngumu tutamani tu iwe ni Bwana. Praise God. Na akasema wakati alipoulizwa uko na appointment? Yes, niko nayo. Akaambiwa basi songa hapo. Akaambiwa kuko na mtu mmoja tu ndani, alafu ingie. Na ikafika ule alikuwa ndani akatoka. Majestically akatembea kwa hakika kabisa na akaingia. Ingia ule Muhindi alimsalimia tu na akamwambia, wow, umekuja. Wewe ndiye nilikuwa nimegoja. Bwana asifiwe. Hata hawakuongea mambo mingi. Alitoa bahasha kubwa na akamwambia, walinipata wakanipe hii bahasha na wakaniambia utakapokujia nikupe. Na akapewa bahasha na akatoka. Bwana asifiwe. Kufika nyumbani alipata ikiwa na jibu ya kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Bwana asifiwe. Alipata ikiwa na Ile haja yote ilikuwa inamsumbua, alipata kila kitu iko sorted. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Bwana, natamani tukaendelee kujishikanisha na Bwana, tufike kiwango ya kwamba si sisi wenyewe tunajiongoza bali Bwana. Haleluya. Na akasema kwa masiku penye ilienda miezi ilifika tena, akasema nitarudi kwa ule mzee nimuulize ni akina nani hao ambao walikuletea hii bahasha. Na akaenda akaingia kwa ofisi, na sababu tayari alikuwa amejulikana na secretary, alimuingiza tu na akamwambia, akamuuliza hiyo swali, na yule Muhindi akamwambia ni watu wawili wenye mavazi meupe, wenye kutazamwa kwao si kuwaona kabisa, lakini waliniambia mtumishi fulani akifika majina yake ndiyo haya, nimpe hii bahasha. Bwana asifiwe. Si kanisa la Bwana, Mungu atusaidie tufike kiwango Bwana ananena nasi, nasi tusikie. Na kwa ameangizwa anakuwa prepared. Bwana asifiwe. Kama Magi Mungu akikwambia kitu fulani kusanya vizuri, weka hapo, Mungu anakujia. Tunaweka sikio ikiwa wazi. Ndio na yule mtu naye akiagizwa akikuja asimiss sababu ya mwenye huyu mwingine kosa kusikia sauti ya Bwana. Kanisa la Bwana, tujiunganishe kabisa na mbingu, maana kuna ubali ambao Mungu anatupeleka. Lilo jambo limenikujia kwa uzito, as in just tuweke masikio wazi, tusikie tu sauti ya Bwana, maana opportunity mingi zinatupotea sababu ya kutosikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Yeah, hiyo ilikuwa ushuhuda yangu. Nataka tuingie katika neno la Bwana na tubariki. Nataka kukaribisha walio kwa mitandao, wanaotusikiza kule nje, mahali ulipo, karibu sana katika neno la Bwana. Walio ndani, Bwana wabariki sana, tukaweze kusikia neno la Bwana. Nataka tuingie direct katika neno la Bwana, na leo nataka tuone worship, power in worship. Na nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu asubuhi alituongoza, na ninashukuru Mungu maana yote hufanyika kwa wema. Nataka tuone power in worship. Tunapomwabudu Mungu ni nini huwa kinafanyika? Tunapomwabudu Mungu ni nini huwa kinatendeka? Na tena Mungu ni maabudio magani anayotarajia kwetu? Bwana asifiwe. Yeah, nataka tuende kwanza kwa Samuel, First Samuel. First Samuel 1:1. Tabarikiwa, tuone mtumishi wa Mungu moja. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraim, jina lake aitwaye Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Toni, mwana wa Sufu Werifu. Verse 2. Naye alikuwa na wanawake wawili, jina lake mmoja aitwaye Hana, na alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aitwa Hana na jina lake wa pili aitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Verse 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji wake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Elkana, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa huko. Hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa Bwana mkewe Penina. Hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
Verse 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alipenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Nataka kwanza tuteremke, tufike hapo tuteremke chini mpaka verse 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndipo yule aliyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mume akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi ni bora kuliko watoto wako 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Elikana kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye wimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwambia Bwana, akalia sana. Akamwekea nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikawa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wa mtoto mume, ndipo mimi nitakapopa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wewe hautamfikiria kamwe. Bwana asifiwe. Fike hapo. I think ukienda nyumbani utaendelea kusoma kabisa na utaelewa jinsi Bwana alipomkumbuka Hana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na huyu mwanamke mmoja ambaye alikuwa anapanda katika hekalu kila wakati kumulilia Bwana. Na Biblia inasema alikuwa mke wa Elikana. Na Biblia inasema alikuwa na wake wawili na bado huyo mke mwingine alikuwa na watoto. Lakini nataka tuangazie kuhusu huyu mwanamke ambaye ni Hana. Biblia inasema ya kwamba alipanda katika hekalu kila wakati kumulilia Bwana. Bwana asifiwe. Na tukumbuke ya kwamba tunaongea kuhusu power in worship. Alipanda katika zero katika hekalu kumulilia Bwana, na ili akamjibu sawa sawa na ile ombi alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema alipokuwa anaenda kila wakati alikuwa na mdhihaki wake ambaye alikuwa anamdhihaki kila wakati. Lakini Biblia inasema unaposonga hapo chini ya kwamba Hana hakuchoka kumwabudu Bwana. Praise the name of the Lord. Hana hakuchoka kuingia katika nyumba ya Bwana. Hana hakuchoka kuenda kuachilia moyo wake kwa Bwana katika nyumba yake. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ikafika mahali mpaka mumewe akaona ni kama huyu mtu ni kama hayuko sawa. Praise the name of the Lord. Ikafika mahali mumewe akaona ni kama amepagawa kiasi. Lakini Biblia inasema Hana akalilia Mungu sana na akajibu mumewe akamwambia, mimi niko sawa, sijakunywa divai, lakini ni uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Kama vile wakati mwingine huwa tuko kwa hali fulani ambayo inatubidi tuingie katika nyumba ya Bwana. I hope hujaijipata mahala pale. Uko na hitaji, uko na jambo ambalo limekusukuma, limekusonga, na unasikia mimi kama sijafika katika nyumba ya Bwana, hii kitu nijiachilie nilie, hii kitu sijasikia imeondoka. Hana alikuwa katika ile hali, na Biblia inasema akaenenda katika nyumba ya Bwana. Na jinsi mnavyojua, hata kama uko na hitaji fulani ambayo linakuchoma, ukiingia tu kwa nyumba ya Bwana utakuta umeiombea, sababu neema ya Mungu iko, na ukute tena umesonga kwa side nyingine, umeanza kumwabudu Bwana. Sioni ni nani huingia katika nyumba ya Bwana na ananyamaza tu bila kumwambia Bwana unastahili, hakuna Mungu kama wewe, hata kama hitaji inakaaje. Kwanza unakuta tu unamwabudu Bwana.
Kwa hivyo Hana ilikuwa mazoea yake kuingia katika nyumba ya Bwana, katika ule mlima na kumwabudu Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninapoongea, ninaposema nguvu katika kuabudu, tukiangalia katika ule First Samuel ikiisha, tunaona jinsi Bwana alivyomtendea Sara. Alimjibu sawasawa na ile mahitaji ya moyo wake. Bwana asifiwe. Mchana wa leo kuna mtu atajibiwa. Kuna mtu jibu lake litajibiwa, maana umekubali kuingia katika nyumba ya makutano, umekubali kuingia katika nyumba ya Bwana, kumwabudu Bwana, kujiachilia mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Hana akajibiwa. Na nataka tuangalie mstari First Samuel mstari wa pili, tuone ni maombi gani ambayo Sara aliyoomba pale. Bwana asifiwe. Nataka tuende mstari wa pili, bado hiyo First Samuel. Thank you Jesus. Tunakutukuza Yesu. Mstari wake wa pili, taniruhusu mimi nitumie tu hii, neema itatosha. Tusome mstari wa pili tusikie jinsi Hana wakati alipotimiziwa alienda na worship kama maombi. Na nataka tuingie deep sana. Ninapo si kuimba tu, unaweza kuwa tu umeketi kama ule dada penye ameketi pale peke yake. Wakati tuna praise wanapoabudu hapa, lakini awe anatoa abudio lake kwa Bwana. Praise Jesus. Unaweza kuwa tu unasimama, unatembea, na uwe unatoa abudio lako kwa Bwana. Nataka tuende deep, maana worship si wimbo. Worship ni kujitoa, kutoa moyo wako kwa Bwana. Worship ni kuingia kilindini cha moyo wako, kama vile Hana alivyofanya. Mstari huo wa kwanza, ilifika mahali mume akamuuliza, sababu aliomba mpaka ikafika mahali akanyamaza, midomo yake ndio ilikuwa inasema praise God, midomo yake mpaka mume akaona hayuko sawa. Ningetamani kanisa tufike kiwango cha worship ambao watu hawatatuelewa. Praise God. Ambao watu akijaribu kutuchunguza hawatatuelewa, kama vile Hana hakueleweka. Praise God. Mstari wa pili, First Samuel, tuangalie. Thank you Jesus. Mstari wa pili, verse 2. Hana akasema haya maneno, hakuna aliye mtakatifu kama wewe, kama wewe Bwana, kwa maana hakuna yeyote aliye ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Wacha nirudie tena maneno Sara alitoa after kumwabudu Bwana na kufika kiwango ya kutoeleweka. Akasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hana alifika kiwango, kiangalia kuanzia kwake, alianzia kwa machozi, na haijalishi ni jambo gani ambalo litakusukuma kuabudu Bwana. Ningetamani kubadilisha. Haijalishi ni jambo gani ambalo litakusukuma ujipate katika kilindini cha kumwabudu Bwana. Hana alisukumwa na haja yake, lakini akajipata katika kilindini cha kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema verse 2 akaanza kumuinua Bwana. Baba, hakuna aliye kama wewe, hakuna mkuu kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Ni maneno Hana aliyekuwa anaitoa. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Akalitukuza jina la Bwana, maana Aliingia na akaingia kabisa kilindini. Na akajua ya kwamba yani level ambayo alikuwa ameingia, akajua yenye imefanyika si mtu bali ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa tutamani tu kuingia katika kilindini. Kwa hivyo kila wakati aidha tunapitia maabudio yetu yanahitajika kwa Bwana in season and out of season. Bwana asifiwe. Wakati hakuna, wakati tuna wingi, Bwana anahitaji maabudio yetu. Wakati tuko chini sasa hivi unasikia hata sina jambo la kumwambia Bwana leo. Sasa nitaenda tu kulia. Yes, ingia lia tu. Bwana asifiwe. Hilo hata kama ndio litakusukuma ujipate umeingia deep kumwabudu Bwana, lia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambao unakuta hauna kitu, na hayo ndio maabudu ambayo Bwana anataka. Unatoka nyumbani tu ama umeambiwa, umepewa notice, kesho nyumba tunafunga ama jioni, na unakuja tu, inakuwa kwanza saa hiyo ndio unakuja unajiangusha, unalilia Bwana, ukimwambia Baba hakuna aliye kama wewe. For example, ni kama ukosewe na mtu kiwango hata unasikia hapana, huyu mtu hapana, lakini mkipatana na yeye unakuta unamfungukia, yani umeondoa ile uzito ambayo ilikuwa sababu umeunganika na Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anahitaji yale maabudio ndani yetu, tukamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kama kanisa, na hii ninaongea na mtu binafsi, ninakuongelesha na hii uendelee kujiunganisha kumwabudu Bwana. Na ndio maana pale nilisema si nyimbo, kuabudu Bwana si nyimbo. Tunapoangalia watu ambao huwa wanaenda kumwabudu shetani, si bado wanaenda kuabudu? Si wanaendaga kuabudu? Kisikia mtu mwenye amebeba vitu zake anaenda kutoa kafara, si anaendaga kutolea ile miungu? Kwa hivyo tunaposema kuabudu, kuabudu si nyimbo ambazo tunaibanga, lakini through zile nyimbo, sababu ni za kumtukuza Bwana, ndio hapo Bwana huwa anashuka, maana katika zile nyimbo tunamuinua naye anaachilia glory yake. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kwa hivyo tutamani tu kuendelea kuachilia mioyo yetu kama kanisa, na kuna kitu Bwana anaohitaji kwetu tunapoenda kujiweka deep kabisa kumwabudu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie vitu kadhaa ambazo huwa zinasababisha power in worship. Nataka tuangalie vitu kadhaa na Bwana atatubariki. Kitu ya kwanza, lazima tunapo karibia kiti cha enzi cha Bwana kwa maabudio yetu, lazima tuwe watakatifu. Praise God. Tunapokaribia kiti cha Bwana cha rehema, kama siku ya leo jinsi Mungu amekuleta katika nyumba yake, na vile ninavyojua tuko hapa tu kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo everything ama kila jambo tunalolifanya mahala hapa hatulifanyi kwa ajili ya sisi wenyewe, bali ni Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama vile Mungu ametuleta mahala hapa, na alijua tu na akajua kuna sababu njema na lengo nasi, kile kitu ambazo kinaweza sababisha nguvu za kuabudu zishuke ni holiness. Bwana asifiwe. Kukaa maisha yetu, tuweke maisha yetu ikiwa takatifu mbele za Bwana. Na tutaiweka aje? Kuongea kwetu. Biblia inasema kuna mahali Petro alipopitia akaulizwa, je, kuongea kwako, kusema kwako, kutembea kwako unakaa Kristo? Praise God. Tutamani kufika kile kiwango Utakatifu mpaka dunia inapotuangalia wanaona Kristo ndani yetu. Bwana asifiwe. Maana huwa tunaiga Kristo jinsi alivyo msafi, jinsi alivyo mtakatifu, tunaiga Kristo. Na wakati tunaporejelea kiti chake cha rehema kwa utakatifu, kuna nguvu huwa zinashuka. Bwana asifiwe. The Bible says ya kwamba in heaven viumbe vinne vilivyo hai, washe na wanne, malaika wote mbinguni, hakuna kitu kingine wanafanyanga, wanasujudu, wanainama, wanasujudu, wanainama. Na I think wakati wanapoinama, wakiinuka, wanaona huyu Mungu si penye tulimuacha tukiinama tena tena anaka tena yani wanashangazwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamwabudungi Mungu kwa ajili ya utakatifu wake, na tukiwa na utakatifu, Bwana anasababisha neema na nguvu zake zinashuka katika miongoni mwetu ama ndani yako, na unakuta unaenenda ubari ambao wewe mwenyewe hungetarajia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukayaweke maisha yetu yakiwa mazuri, tukayaweke maisha yetu yakiwa holy kwa kuongea, kutembea, praise God, kimawazo. Bwana asifiwe sana. Tukawe watu safi mbele za Bwana, na ili kila wakati tunapomtolea dhabihu ikakubalike na Bwana. Nataka tuangalie jambo la pili, umoja. Na hili jambo naligusia kwa mtu binafsi na kwa kanisa la Bwana, jinsi hata tunavyo penye tunakuja pamoja, jinsi maabudio yetu yanaweza kuwa yamekubalika mbele za Bwana. Nataka tuangalie jambo la pili ambao ni umoja, na ninataka tuende Second Chronicles, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 5, tuanzie mstari wake wa 11 mpaka 14. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwa makuhani wote waliokuwepo walikuwa wamejitakaza, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji pamoja pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi utakatifu, wenye matonzi na vinanda na vinumbi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120. Walikuwa watu wengi sana. 13. Na hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja. Nataka tushike hiyo verse 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikiza sauti moja ya kusifu na kushukuru Bwana, nao wakipasa sauti pamoja na kupanda na matonzi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya ile wingu kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapa ni wakati sanduku la magano lilikuwa linabebwa.
Praise Jesus. Na Biblia inasema ni Solomon, yeah. Biblia inasema ni wakati sanduku la maagano lilikuwa limebebwa. Na tunapoangalia sanduku la maagano ambao lilikuwa linabeba utukufu wa Bwana, jinsi lilivyokuwa linabebwa, lilikuwa linaubebwa kwa umakini sana. Bwana asifiwe. Ambao wakati huu huwa tunasema ni sanduku la maagano kwetu ni presence of God. Kwa hivyo tunapobeba ile presence ya Mungu kwa umakini na inakuwa ndani yetu, kuna ubali ambao inatupeleka. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule ilikuwa sanduku ambao lilikuwa linabebwa, na Biblia inasema wakati lilikuwa linabebwa, lilikuwa linabebwa kwa umakini sana. Kulikuwa kunatolewa dhabihu, kulikuwa kunachinjwa, kulikuwa watu wanajitakaza, na ili waweze kujiandaa kulibeba lile sanduku la Bwana, makuhani wanajipanga, waimbaji wanajipanga kabisa. Na kama vile tumesoma huo mstari wa 13, Biblia inasema wakati watu walipokuwa pamoja, walipokuwa wanaongea sauti moja. Hebu turudie hiyo verse 13. Hiyo verse 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikiza sauti moja kumsifu na kushukuru Bwana, nao wakipiga sauti pamoja, panda na machozi na vinanda, wakimsifu Bwana, wakisema kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana. Biblia inasema wakati walipoinuka kwa umoja, wakati walipopasa sauti zao kwa umoja, Biblia inasema kuna wingu ilishuka, kuna wingu ilikalia lile nyumba. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema verse 14 ya kwamba hata watumishi ambao walikuwa wamejiandaa, Bwana asifiwe, na ili wakachukue zamu zao, hawakuweza kustahimili juu ya ile nguvu ya Bwana ilipokuwa imeshuka katika lile nyumba. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie wakati tunapo karibia kiti cha Bwana kwa maabudu yetu, Bwana akatusaidie kuwa kitu kimoja, kuwa kimoja rohoni. Bwana asifiwe. Biblia inasema Baba Mungu na Kristo, Baba Kristo na Roho wanakuanga kitu kimoja. Kwa hivyo tunapoiga ule mfano, tunapoingia katika hii neema ya maabudio, kuna nguvu ambazo Bwana huwa anashusha, zinakalia watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tunapojiachilia mbele za Bwana, wacha tukubali kama kanisa tukawe kitu kimoja. Wakati waimbaji wanaposimama hapa, maana hii ninaiongea si kwa waimbaji tu, lakini kwa kila mtu. Maana Biblia inasema ya kwamba anawatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli. Na katika Psalms kuna mahali nasema njooni tumwimbie Bwana, lakini ikifika ni mambo na worship, Bwana ana search. Bwana asifiwe. Anatafuta ni nani huyu nitakayetumia. Na nilipokuwa nasoma hili leo nilikuwa naangalia kanisa la Bwana tunaweza fika kiwango tuingie kwa umoja. Yaani tunapoingia kwa huu mlango, unakuja mpaka unajiandaa, ukiwa kwa njia unajiandaa. Baba, leo naenda kukupa maabudu ya moyo wangu. Baba, leo naenda kujiachilia mbele zako, nitakaze. Unaomba yale maombi, Baba nifanye upya ninapoenenda katika hekalu lako. Wacha Bwana rehema, nguvu zako zikanikalie. Yaani unajitakaza, maana Biblia inasema hapo mpaka mstari wa 11 hapo tumesoma, ilikuwa maandalizi. Wachungaji, watumishi wanatoa dhabihu. Wapendwa, si tuchukulie hii mambo na worship kwa uzito, na ili kile kitu ambacho hatujaipatana nacho katika ulimwengu wa rohoni na wa kawaida tukapatane nacho. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo kama vile wale watumishi walipoingia kwa sauti moja, nilikuwa nasema wakati waimbaji wetu wako mahali hapa wanatuongoza, pengine wanatuambia tusimame tumwabudu Bwana, tunakuwa katika umoja. Wanatutuambia tuinulie tu Mungu mkono, tuinulie Bwana mikono, tunakuwa kwa kitu moja. Hapo ndio Biblia inatuambia wakati walipokuwa kwa umoja, imeguzia mpaka saidi ya vyombo. Wakati wapiga vinombi walipoinua sauti yao kwa umoja. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia hiyo hall, wacha niite hall, jinsi ilivyokuwa, nikaona wingu la Bwana lilikuwa tu linagojea tu wale watu waingiane, wale kitu kimoja lishuke. Na hivyo ndivyo lilifanya. Kanisa la Bwana, wacheni tutamani tunapoingia hapo, tunapoelekezwa kwa kumwabudu Bwana, hata tunapotoka nyumbani tuingie, tukuje kama tunajiandaa. Wacha usikuje tu na maswali mingi tena, hii Sunday itakuwa kama ile ingine tena, waimbaji wetu hizi nyimbo ndio tu wanatuimbizanga tu, ai tena ni nani huyu, wacha kuanga huyu ni nani na yeye anaibisha na nyuma yangu sijui. Wacha tuondoe hiyo mawazo yote, wacha uingie ukiwa umefocus, na hicho ndicho Bwana anahitaji. Bwana asifiwe. Anakutafuta wewe, anakusearch. Praise the name of the Lord. Anakuangalia na atakupata kwa kuabudu, atakupata kwa worship ya moyo wako. Na ndio nilisema pale mwanzo, hata kama unapitia, wacha unaipoingia na huu mlango, ambia Bwana, mimi naweka kila kitu chini, just take over. Mimi nataka tu kukuabudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoinuka kwa umoja, kama ni waimbaji tunashikamana kwa umoja, mbingu linashuka mahali hapa. I remember one day tukawa tulikuwa tumeenda zinaita ni kama seminars, na ule wakati I remember, but tulikuwa tumeenda ng'ambo za huku Meru, huko mbali sana. And I remember kukawa na mtumishi wa Mungu, lakini kwa sahi hayuko, na akaingia kwa madhabahu akasema waimbaji wakuje mbele. Na kile kitu ni chenye mimi okay, natoa ushuhuda wa kitu yenye ambao nilijionea jinsi Mungu alitenda na mambo ambao watu waliongea. Maana ilibidi mimi nikae, na akasema kama tuwe na wakati wa kujitakaza, kujiombea. Na kama unajua hauko sawa, kosa toka nje, maana ile wingu ambayo itashuka mahala hapa, kama hautakuwa sawa, sijui nini kita happen. Na ikawa kuna watu walitoka nje, na sisi sababu tulikuwa that time nilikuwa teenager, kabidi tutoke nje na tukakaa kwa dirisha. I think hata hiyo ushuhuda kuna watu nilipokuwa nimetolea wakati mwingine. Na akasema watu waingie, waimbaji waanze kumwimbia Bwana. Na ilikuwa hall kubwa ambayo ilikuwa imejaa watu sana. Na watu wakaanza kusifu. Na akaelekeza watu kuambia, wewe mwenyewe sifu Bwana, usiangalie mwenzako, sifu Bwana. Haujui njia yote yenye Mungu atapitia kukushukia. Na watu wakasifu Bwana. So mahali nilikuwa naona wengine wanaanguka, wengine wanalala, wengine wanarukaruka. Okay, the house ilijaa kama tuseme watu, ungeangalia ungeona ni kama watu wamepagawa wote, yani watu hawako sawa. Na hiyo ndio kiwango ambao Bwana anatuhitaji tufike. Tusiwe tunaingia nyuma ya Bwana just kama ni wakati wa maabudio tunakaa. Wakati wa tunaambiwa tusimame, tembea ukiabudu Bwana, just unakaa. Sasa hivi kunaambiwa inuka ndio kukaa. Tuingie kwa umoja. Na wakati ule mtumishi alikuwa anaomba akasema sasa watu waingie kwa timi. Nimewaambia nini inaendaga na levels. Kwa hivyo wakati unaingia kwa hii level, umeingia kwa hali fulani, unajiachilia, unaendaga ukipandishwa levels.
Na ule wakati ule mtumishi akasema, nataka kama umejazwa na lugha mpya, ingia kwa lugha mpya. Na watu wakaingia wakaanza kumwabudu Bwana. Wakaomba, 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 wakaomba. So kitambo imalizie, mimi sikuona mtu mwenye alikuwa amesimama, mpaka watumishi wa Mungu na walikuwa wengi. Na aliposimama, kuna wenye hiyo ibada ilifika mpaka jioni, waliamuka usiku sababu walibebwa na wingu. Na niko na mtumishi mmoja ambaye alikuwa baba yangu. Kuna mambo alifunzwa wakati ule mpaka wa leo. Alisema ni kama kipawa kilichipukia hapo. Hata hii mambo ya kawaida, hii course yenye watu wanaenda huku kusomea nini nini, kuna zingine unaweza jipata kuna kitu imeachiliwa ndani yako huku anajua anything. Ati unaweza wekewa kompyuta hapa na uitengeneze iishe na hukuenda shule. So hata hii mambo ya kawaida. Kwa hivyo unapojiachilia mbele za Bwana through worship, anything can happen. Praise God. Na walipomaliza aliita watu. Sasa hapo ndio nilisikia kenye kilikuwa kinaendelea katika nyumba. Sisi ambao tulikuwa nje hatungeelewa zaidi. Akaita mama saidi ile, aliwaita tu watu kama 10 katika kila kona nini nini, na wakasimama. Mmoja akaulizwa, umesikia nini? Akauliza wote na walisema kitu kimoja. Ndio wa mwisho akamwambia, hebu sema kile mumeona, sababu mumeona the same thing, mumetembelewa. Ndio mmoja ule walikuwa mwisho akasema, mimi wakati nilipokuwa naabudu nilienda kujiangalia saidi hii, nikaona kuna wingu la kaa mtu mweupe ako saidi hii. Kwenda saidi hii nikashikwa na uoga, mimi hata sikujua from there kwenye kulienda. Alafu okay, na akaongezea na akasema, na after that nikaona kitu kama dafu ilipita katika hiyo jengo ndani. Ndio mimi kuenda kuangalia nini nimeona, ndio ni kama nikutupa ufahamu, nikakosa kujielewa. Na ndio hapo mtumishi wa Mungu akasema kila mmoja wakati walipoona ile dafu ambayo ni mfano wa Holy Spirit, hakuna yeyote aliweza kustahimili kusimama. Praise God. Nguvu katika kuabudu. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie jambo la tatu ambao ni upendo. Tunapoabudu Bwana lazima tuuachilie kwa upendo, maana worship is love language. Praise God. Kwa hivyo usipokuwa na upendo huwezi kumwabudu Mungu. Kama umebebana, kama umebeba jirani yako, kama umebeba rafiki yako, pengine mlikuja mkakwaruzana, umembeba, Holy Spirit hawezi ingia. Praise God. Worship hauwezi, hata ukijaribu aje hauwezi penya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaposimama katika zamu kwa kumwabudu Bwana, jivike na vazi la upendo. Bwana asifiwe. Hata kama unasikia hutaki, jiachilie kabisa, maana kuna kitu moja huwezi kuwa umebeba, wacha niseme watu, ama umebebana mambo yako, alafu usimame mbele za Bwana umuinulie mikono. Bwana asifiwe. Bwana akiwa juu anapotazama anaona unafiki. Wakati unapopiga magoti, hata ulie kiwango gani na umebebana ndani ya moyo wako, Biblia inasema ya kwamba anawatafuta watakaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kila wakati tunapo mkaribia Bwana through worship, wacha tuwe wazi. Na hiyo ni kitu niliambia Bwana. Niliambia Bwana, maana umeniumba nikuabudu, Nikasema kama ule mwimbaji, kama uliniumba nikuabudu, nisaidie kila wakati nikajivike vazi la upendo. Hata kule ambako kunaonekana kugumu, nipe tu ile neema, nikajivike vazi la upendo, na ili maabudio yangu yakakubalike. Unaweza kuwa unasimama mbele za Bwana, yaani unainua mikono yako, na kuna mtu kabisa unajua mmekwazana kabisa. Mpendwa, hiyo haiendangi mbali. Kwa hivyo tutamani tu kujiachilia, kuwa wazi, tukatawalwe na upendo wa Bwana kila wakati tunapokaribia kiti cha Bwana cha rehema. Bwana asifiwe. Jambo lingine la nne ni kuwa na kiu na Bwana. Kuwa na kiu na Bwana. Nataka tusome Zaburi Psalms 42. Tusikie vile Daudi alivyosema. Thank you Jesus. Mstari wake tu wa kwanza. Daudi akasema haya maneno: na kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Bwana. Praise God. Hii ilikuwa ombi la Daudi, na akamwambia Bwana, kama vile ayala aioneao kiu mito ya maji, akamwambia Bwana, hivyo ndivyo nilivyo na kuonea shauku, ewe Mungu wangu. Tutamani mioyo yetu ikawa na kiu na Bwana. Tutamani mioyo yetu ikawa na kiu na Bwana kwa njia ya kumkaribia, na njia ni mingi za kumwonea kiu, kulisoma neno lake, kuwa na wakati na Bwana katika sirini. Si ile wakati pengine tunaingia katika kanisa la Bwana ndio pengine utachukua Biblia uongaonge. Tafuta Bwana. Praise God. Tafuta Bwana, kuwa na time, kuwa na wakati, mtafute Bwana. Kama uko pale kazini, wakati hata pengine wengine wako break, ama pengine umemaliza kazi yako, ama wakati hata unafua, ule ni wakati mzuri unaweza kuwa na wakati na Bwana. Ambie Bwana kitu, litukuze jina la Bwana. Wakati uko upweke, chukua neno la Bwana, wacha likaingie ndani yako. Daudi akasema, nimelificha neno lako ndani yangu, na ili nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Maana wakati tunapokuwa na shauku na Bwana, kuna mambo ambayo hayatatupata on our way. Bwana asifiwe. Na tunapokuwa na shauku na Bwana, unapoingia, naonanga sababu kila mtu hapa kuna ile favorite yake, na pengine kwa wiki kama hajapika ile favorite yake anasikia hii, kama wewe ni wa ugali unasema hii wiki sijasikia nikiwa sawa, si ndio? Kila mtu ako na favorite yake, hata mimi niko na yangu. Na wakati sija kula ile favorite yangu nasikianga hapana. So kwa neno la Bwana, jua sehemu yako, jua favorite yako ni gani yenye kama wewe ni umeitwa kwa laini ya worship, jijaze na yale maneno, jijaze na wingi wa worship. Kama umeitwa laini ya kuhubiri, jijaze na ile laini kabisa, wacha ukawe full. Na ili wakati unapo songelea Bwana, nguvu za kuabudu zikaonekane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kulisongelea neno la Bwana. Jambo lingine la tano ni kunyenyekea. Kunyenyekea.
Na hilo ndio jambo ambao shetani hutumia sana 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 wakati anapolenga mwanadamu na ili asifikie katika hatima yake, anapolenga mwanadamu na ili asimwabudu Bwana, anaachilia hii spirit ya kutonyenyekea. Bwana asifiwe. Nataka tuone vile Paul alisema Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mstari wa 7, mstari wa 7 verse 14. Tusikie Paulo alisema nini? Kwa maana ikawa nimejisifu mbele yake katika neno lolote kwa ajili yenu, sikutaharishwa, bali kama tulivyoambiwa mambo yote kwa kweli, hivyo hivi hivyo na kujisifu kwetu kwa Tito kulikuwa kwa kweli. Bwana asifiwe. Paulo akasema kama ni kujisifu, wacha nijisifu juu ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walivyokuwa wanafanyia Mungu kazi, ile kazi ilipokuwa inaonekana, Paulo alisimama akasema wacha kujisifu kwetu iwe ni Kristo. Kwa hivyo ninaposema kunyenyekea, wacha tukae na hii spirit ya kunyenyekea mbele za Bwana wakati tunapomfanyia ibada na wakati hatumfanyii. Tufike kiwango ambacho Paulo alisema ya kwamba kama ni kujisifu, wacha iwe ni Kristo. Wacha wewe ujisifu kwa yale matendo Bwana alitenda. Wacha ujisifu kwa ile kazi Bwana alifanya. Lakini isiwe ni wewe binafsi. Maana hii spirit inapotawala ndani ya mtu, kuabudu Bwana kunakosa kabisa. Maana ni spirit na kujanga ina take over moyo wa mwanadamu na ina ukapcha kabisa, hata akijaribu aje hawezi. Unakuta mtu alianza vizuri, but unakuta this spirit ya kiburi inainuka, unakuta kunyenyekea kwako ni shida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani, na nilisema naiongea kwa kanisa na kwa mtu binafsi. Tutamani tu tuambie Bwana, wacha tunapo kuimbia Bwana, hata tunapo kuabudu, tupe roho ya kunyenyekea. Daudi akasema, Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuvunjika mbele zako. Wacha isiwe ni ile wakati tu tunapokuja mbele za Bwana. Bwana ataona tu unafiki. Wacha hii kitu, hii roho ikae ndani yetu, na kwamba kila wakati iwe ombi. Maana ninaonanga most watu wengi ama hali fulani ikiingia kwa mtu, mtu hajuangi. Unakuta kitu imeingia tu, lakini wewe unaona uko sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni kanisa la Bwana, kila kwa uombezi wetu kaambia Bwana, Bwana tusaidie tu kuwa na roho ya kunyenyekea, maana Bwana hushuka mahala pale. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine huwa hata shetani anatumana uchokozwe. I remember siku ingine mtumishi wa Mungu mahala hapa akasema alitumaniwa. Kwa hivyo kutumaniwa hiyo ni lazima unatumaniwa upimwe kiwango yako ya unyenyekevu imefika wapi. Na akatuambia alitumaniwa, na ikawa kuna mtu mdogo alikuwa anaona huyu naweza mgonga tu nimweke chini, na mpaka kana mchokoza, yani ndio sasa atoe hasira. Lakini alituambia alikumbuka aliye ndani yake, akasema hapana. Na akatuambia nini zilikuwa zinakuja ndani yake, inamwambia huyu mtu mtege huyu.
Muangushe, muweke, muoneshe vita. Lakini akakumbuka aliye ndani yake kuwa ni mkuu, akaachana nayo. Kwa hivyo wakati mwingine tunafikanga hata ile kiwango ya kupimwa unyenyekevu wetu umefika wapi. Shetani anaweza kuwa amekutafukia huku kwa anga hakupati, sababu anataka tu kuharibu, kuchokoza tu, ili kama siku ya leo usilete maabudio ambayo itakamilika mbele za Bwana. Kwa hivyo kama ni anga, anajaribu njia yenye ataingiza. Kama ni kiburi, inajileta tu. Bwana asifiwe. Bwana akatusaidie sana. Tusimame, tusimame kabisa. Na tusikubali kiburi, tusikubali roho ya kiburi ikapate nafasi ndani mwetu, maana Biblia inasema ya kuwa Mungu hupiga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawainua. Kwa hivyo tunapotumia unyenyekevu njia moja ya kumwabudu Bwana, wacha Mungu akatusaidie kama kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie jambo lingine hapa ambao unaweza kutusaidia na ili nguvu za Bwana zikaendelee kutua ndani yetu. Maana kupitia kumwabudu Bwana inatusaidia kupiganiwa vita mingi. Kwa hivyo nimeandika worship a mighty weapon. Worship a mighty weapon. Kwa hivyo hauhitaji mambo mingi wakati hali zinapoinuka. Wakati unafaa kusimama ujitetee, hauhitaji mambo mingi, just nyamaza kimya and raise your standard of worship. Praise God. Nataka tuangalie First Samuel. Maana worship ni silaha moja kali sana ya vita. Silaha kali sana ya vita. Worship is ever mighty weapon, no matter how the battle is. Worship inapigana. Nataka tuangalie First Samuel. First Samuel 17 38 to 39. Na ninatamani tunapo maliza ibada ya leo, natamani kila mtu ajiite kama mkutano na ajipime kiwango chake cha kuabudu Bwana, na uanze tena kuendelea kulilia Bwana, kumwambia Bwana nisaidie. Maana hata mimi hivi nimesimama hapa, naambia Bwana, nikitoka hapa natamani kiwango kipya cha kukuabudu Bwana. Praise God. 17:39. Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dhili. 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana si kuvijaribu. Basi Daudi akakivua. Bwana asifiwe. Hope kila mtu anaelewa history ya Daudi na Goliath. Biblia inasema wakati Daudi alipojitoa na ili aende akapigana na Mfilisti Goliath, mstari wa 38 na kitambo tujafika 38, Biblia inasema kuwa alipojitoa, ndugu zake wengine walikuwa wanamwambia wewe ni kiberere, unaenda aje kupigana? Okay, aliongeleshwa maneno mingi ya kumvunja moyo, lakini Daudi alikuwa amepurpose. Mpendwa, kama umepurpose kumwabudu Bwana, hakuna jaribio linakaaje ambalo litakufungia njia yako. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema mstari wa 38, Saul akamuita Daudi na akamvisha. Kulikuwa na manguo ambayo Yalikuwa yanavalishwa kings wakati wa vita. Na Biblia inasema akamuta akamvalisha. Na Biblia inasema Daudi kujaribu kutembea akashindwa, maana lile vazi halikuwa lake. Na ndio nimekuambia, jua eneo gani ambao unaingianga, unapenya mpaka kilindini, unakapcha Mungu wako. Jua ni vazi gani ambao unaweza vaa ambao litakuingiza katika hatima yako ya kumwabudu Bwana. Praise Jesus. Daudi alipojaribu kutembea, Biblia inasema alishindwa. Alishindwa. Na ikifika ni kuabudu Bwana, hatumwabudu Bwana kama, yani either ni wewe huwezi, hufai kumwabudu Bwana kama ule mtu mwingine. Bwana asifiwe. Mungu alijua, na kama ingekuwa ni hivyo angetupea sauti zote zinafanana, lakini alileta sauti tofauti. Kwa hivyo ikifika ni kumwabudu Bwana, ina depend na wewe mwenyewe, the way utajiachilia kwa Bwana. Na ndio Daudi alifika kufarizwa nguo ambazo hazikuwa zake, akasema hapana, hata kama ni za kifalme ndio zinafaa kwenda vitani. Daudi akasema hapana, maana yeye mwenyewe alijua njia yake ya kuingia. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema mstari wa 39 ya kwamba Daudi akazivua zile nguo, hata kama alikuwa amevalishwa, akazifua. Praise God. Akazifua, akaziweka chini, na akatumia kile Bwana alikuwa amempa, na ili akamenyane na yule Mfilisti. And Biblia inasema Daudi alipigana na huo Mfilisti. Praise God. Na unapoendelea kabisa, kuna maneno ule Mfilisti alikuwa anayatoa kukejeli Mungu wa Daudi, kukejeli Daudi. Lakini nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Daudi alisimama na akatangaza, akasema kama Mungu wa Israeli aishie. Alitangulisha kumuinua Bwana. Ndio nilisema wakati vita ziko nyingi, hauhitaji mambo mingi, just worship God. Praise Jesus. Wakati unaona mambo ni kama haiendi sawa sawa, katika lifetime kuna mambo huwa inakuja, ingine tu unajipata tu unalia, unakosa maneno ya kujitetea, hata kama jambo unajua ni ukweli, unakuta tu unalia tu. Mpendwa, wakati umefika ubali huwezi jitetea, wakati vita imechacha, na haijalishi kwenye umetoka. Tunapoangalia story ya David ambao Mungu alimtumia kumwangamiza ule adui, Daudi alitolewa huko akichunga kondoo. Kwa hivyo haijalishi maeneo ambao uko, haijalishi hali yenye uko, haijalishi kwenye umezaliwa. Praise God. Haijalishi hali ambayo unaiona iko aje, haijalishi ni wangapi walikwambia hautaweza, unaenda Nairobi kufanya nini? But what I know ni kwamba yule Mungu aliyekuokoa na kukutoa kokote, kama vile Daudi alikuwa anasema, yule Mungu, na hiyo yote ni kumsifu, alikuwa anamsifu Bwana. Alikuwa anasema yule Mungu aliyeniokoa katika tumbwi zikitaka kukula kondoo za baba yangu, the same same God ataniongoza kumwangamiza huyu adui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi hali ya mambo penye iko katika maisha yako. Na ninaongea na mtu mahala pale, unajua kuna mambo mazito, kuna mambo yenye najua sijui nitaitatua aje, na iko mbele yangu. Ni wewe ninaongea na wewe. Hauhitaji mambo mingi tu. Just worship God. Worship God. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Daudi alifika mahali akasimama.
Ile kitu tu unahitaji ni kuangalia hili jaribu. Maana kila wakati unapoinua jaribu zaidi ya Mungu, hiyo jaribu linaongeanga for behalf of God. Inakuwa ndio kwa Mungu kako. Wakati unainua ile kishinda, unakiinua tu. Hiyo shida ndio inaongeanga katika maisha yako. Lakini wapendwa kanisa la Bwana, tutamani tu ya kwamba neema ya kuabudu ikaendelea kuwa ndani yetu, ili wakati wa shida, wakati hali zinapoinuka, ile neema ya kuabudu ikatusaidie. Bwana asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema ule Mungu wa Daudi alimshindania kuangamiza ule adui. Haijalishi hilo jambo liko aje, linakaa aje. Hakuna jambo kubwa mbele za Bwana. Na ndio maana unakuta in the Bible Mungu anasema nimepata mtu aliye na moyo kama wangu, naye ni Daudi. Maana alijua siri zote za kumwabudu Bwana. Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa anamulilia Bwana, anamwimbia Bwana, anashika kinanda anapiga, analilia Bwana mpaka moyo wake na Bwana inaingiana hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutamani hata wakati vita ni kuu, tutamani tu ya kwamba Bwana akachukue ushukani. Bwana asifiwe. Tena worship hupigana na ukame. Inapigana na ukame. Kwa hivyo unaposimama katika eneo lako, usimame katika pengo lako. Chukue hii vazi la kuabudu. Umtukuze Bwana. Ukame wote katika maisha. Na ninaongea na mtu ambaye last year amepitia mambo mingi na anakuwa na maswali mingi, anajiuliza kila jambo ninalolifanya hakuna kitu ambao linaleta. Naongea juu ya ule ukame. Naongea na mtu ambaye anaangalia watoto wake, anauliza hao watatokelezea wapi. Naongea na mtu ambaye ako na kazi na hiyo kazi anashindwa, hii kazi itaweza kunikimu na kimaisha. Bwana asifiwe. Inua tu worship. Na ndio nilisema pale mwanzo, worship si wimbo. Hata maneno ambayo tunayatoa mbele za Bwana, kama Daudi alisimama, tunaona miungu mbili ambayo ilikuwa inatamalaki katika ile ground, miungu ambayo ilikuwa imebebwa na huyu Mfilisti, na alikuwa na uhakika sana sababu ya wingi wa kujaza. Alikuwa mtu mrefu, mtu mnono. Na Biblia inasema alipokuwa tu anainuka, anawika, Israeli wote wanapotea. Lakini wewe ndiye Mungu amechagua siku ya leo, na ili ukamuinulie maabudio, na ili akaokoe jamii yako, na ili akaokoe familia yako, akaokoe taifa. Praise God. Tunapoangalia Daudi alisimama tu, alipitia tu maneno, hakuimba. Ule wakati hatukuambiwa ni kuimba, aliimba. Alisimama na akaelekea lile jitu na akalinenea kuhusiana na Kristo, kuhusiana na Yesu. Akamwambia, kama Mungu aishivyo milele, jioni ya leo kichwa chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi. Jioni ya leo niko mahala hapa nikuambie, just tumia kuabudu tu as a weapon, na utaona vile Mungu atafanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tumia tu kuabudu Bwana. Hata ukipatwa na jambo usikie hili mko Kama ni wimbo imba. Na usiimbe wimbo ile inahusikana na ile jaribio unapitia. Just worship God. Hakuna Mungu mwingine. Na sasa hiyo umesongwa katika kona, lakini umesimama katika pengo na ambia Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona zamani baba yetu akikuja nyumbani, nilikuwa na ndugu mmoja mfani sana. Na wakati hata alikuwa amefanya jambo yenye anajua hii atachapwa, ama wakati alipokuwa anahitaji kitu. Unajua tu familia, kuna wale watoto waoga, kuna wale watoto hawajui kujiexpress. Kuna wale ni yule akifika tu hivi ntangu, kama kwangu niko na mmoja, kitambo ufungue gate unakuanga umeambiwa kila kitu. Gate si mlango, ufungue gate hivyo unaambiwa mam, nataka hii na hii. Yaani mpaka niliwaambia si mwache tu niwe nafika. Nakaa na relax kidogo. Ndio at least tunaongea. Lakini mtoto ni mtoto, kesho yake unampata kwa gate tu, na hataki kujua kama uko na mgeni ama huna, lakini utajibu na utasikia kenye anakuambia. Kwa hivyo yule kijana wetu alikuwa, baba yetu akikuja, yule kijana wetu alikuwa anakuja, yani huyu unaona kama kiwazimu tu, wazimu tu hivyo. Yaani unaona mtoto ni kama mambo yanaongea. Baba wewe, okay, sisi tulikuwa tunaachwa huko tukicheka lakini yeye baba anacheka mpaka anatoa kenye alikuwa na anampa. Baba wewe ni baba. Kuna kwa hawa wazee wote tukorona guku. Sijaiona baba kama wewe. Yaani anasifiwa kiwango. Mpaka yeye mwenyewe anasikia yenyewe mimi ni baba. Unaona hata baba kwanza anaitwa, unaona baba kingine kanapa. Yaani wewe baba, wewe ni baba. Unaona sasa, yaani anamuelezea, anamwambia sisi tunacheka lakini sisi tunaachwa tu hivi. Hivi yeye hata kama nilikuwa nimeamua kukuchapa wewe shika. So Bwana anataka tufike kile kiwango cha kumwabudu. Sasa ile unapitia, sasa ile uko na haja kwa Bwana. Kwanza sasa ile unajua hii sasa hii inahitaji 30K. Watoto ni wafanye hivi, nyumba nifanye hivi. Bwana saa hiyo anakugojea usimame katika pengo yako, usimame kwa ujasiri na umwambie wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo worship ni kutoa ile kitu ambayo haitarajiwi wakati wake. Ni wakati unapopitia, baada ya kuimba ile shida ambayo unaipitia, baada ya kushika marafiki kuambia ile shida unapitia, unasimama katika pengo na unaanza kumwambia Bwana, unamuinua tu. Baba anaangalianga na shida, huwa huyu mtoto wangu, yani through that all thing. Ni kama Ayubu. Biblia inasema alipitia, anajaribiwa amtukane Mungu. Mpaka mwenye alikuwa naye karibu sana, mke wake, akamwambia yeye, imezidi, wewe mtukane Bwana. Lakini Daudi, Biblia inasema alikuwa tu ameshikilia Mungu wake. Hata wakati alipofika mwisho, juu ya Mungu kuangalia moyo wa Daudi, Mungu alianza kumuuliza maswali. Unajua misingi ya dunia imefikia wapi? Na yenyewe Ayubu. Mpaka Ayubu sasa akasimama na akasema yenyewe, wewe Mungu ni Mungu. Wewe Mungu ni Mungu. Na Mungu alimtoa katika lile jangwa. Kwa hivyo haijalishi hata kama utajipata peke yako, just worship God. Anahitaji tu sauti yako, na ndio maana alikupa sauti yenye haifanani na mwingine. Akafanya yenye unapitia ipitiwi na mwingine, ni wewe Na ukimaliza anaenda akikuelevate, anakupeleka level ingine tu ingine. Kwa hivyo mchana wa leo tutamani tu kuingia kiwango kingine cha kuabudu. Bwana asifiwe. Wakati tunapopitia tukiangalia watu kama Shadrach, Meshach and Abednego, Biblia inasema walikuwa kwa hali mbaya, moto ulikuwa unawaka. Na Biblia inasema hata wakati waliambiwa kitambo tujamurusha, si muitikie kumkana huyu Kristo. Akasema hapana. Kuna maneno moja walisema ya kwamba hata kama huyu Mungu hata tuokoa katika huu moto, hatutainamia miungu mingine. Praise God. Mungu anagoja, anahitaji moyo kama ule ambao uko na uhakika naye, kama hawa watumishi wa Mungu. Na ni nini ambacho kili happen? Walipoingia, waliporushwa kwa moto, hawakuenda kukaa kule. Walitumia worship kama weapon kupigana, kujipigania wenyewe katika ule moto. Walitumia weapon ya worship kumwabudu Bwana. Na Biblia inasema mfalme asubuhi yake alipoamka kutizama, akaona nilirusha, akauliza nilirusha watu watatu, lakini mimi naona wanne. So wakati unapotumia worship kama weapon, kuna mambo huwa inabadilisha. Watu wanauliza huyu ni fulani mwenye tuliwa kina fulani na Bwana haka, sababu Bwana anakuchange na kubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na walipokuwa pale, Biblia inasema walimsifu Bwana, walikuwa wanamsifu Bwana. Hawakuwa shida. Ni kama sasa hivi unapitia hata mtu unakuta mtu anakuitisha 30K mpaka unacheka na uko ndani, unasema huyu ananikopa 30K, sasa hii ataniambia nitoe mpaka 100 sina. Lakini kuna kitu wewe mwenyewe hujui, Mungu amekufunikia, amekufunika na ule utukufu. Bwana asifiwe. Tufike kiwango tunapotembea watu wanaona Mungu ndani yetu, kwa jinsi nasi tutakuwa tunajitoa katika siri na katika wazi kumwabudu Bwana. Praise God. Kwa hivyo tujiachilie kabisa kabisa. Mtu kama Daniel, Biblia inasema naye alirushwa na akawekwa kwa shimo ambao lilikuwa na simba wakali. Na Biblia inasema aliingia huko na alitoka tu. Na ndio niliwaambia worship si wimbo. Jua njia gani yako ambao unafaa kumwabudu Bwana nayo. Yes, kuimba ni sehemu moja ya kumwabudu Bwana, lakini hii nimeienda deep, ndio hata kama ukiwa nyumbani, ukiwa umemaliza kazi yako, umekaa kwa kiti, unatoka worship inakutoka ndani yako. Na ndio nimesema unaweza kuwa hata huimbi, lakini ile maneno unatoa mbele za Bwana ni kumwabudu tu, unamwabudu Bwana. Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unaosha vyombo zako, wewe ni mkuu, wewe ni muweza, wewe ni muweza Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe uliyenishindania jana, yaani unalitukuza jina la Bwana. Hiyo ni worship. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie mtu mmoja alijipata kwa shida kuu, na ninapeana hii mambo yote na maandiko ndio tuelewe. Kuna watu ambao walikuwa pale zamani wakapitia kama vile tunavyopitia, lakini through kulitumia neno la Bwana na kulibeba neno la Bwana walishinda. Nataka tuangalie Jona 4. Tuangalie maombi Jona aliyoyaomba pale. Tuanzie mstari wa kwanza.
Hii ilikuwa maombi ambayo iliomba na Jona, na nilipokuwa ninaiangalia sana udeep, niliona Jona after kutolewa katika ile hali alikuwa siku tatu kwa samaki tumbo. Hii maombi aliyoomba hapa, Bwana asifiwe. Hapana, hii maombi aliomba akiwa ndani ya tumbo ya samaki. Kwa hivyo wakati uko katika umesalaundiwa na mambo mingi, hata wewe mwenyewe hujielewi, unahitaji tu worship. Hebu tusikie Jona jinsi alivyoomba akiwa pale ndani. Lakini jambo hili lilimchukisha Bwana, lilimchukisha Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, na kuomba ewe Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe ni Mungu. Basi sasa, ewe Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Unaona, alipokuwa kule ndani ya tumbo la samaki, aliomba Bwana, akamwambia Bwana hata muondoe. Bwana asifiwe. Naye Bwana akasema, je, unatenda okay, alikuwa kwa makibizi, alikuwa anakimbia. Hii ndio ombi alikuwa anaomba Bwana, anamwambia Bwana, niondoe, heri nife. Je, ifika hiyo kiwango katika maisha, unakuta unapitia mambo mingi mpaka unaambia Bwana, nigue nikufe sasa. Naye Bwana akasema, verse 4, naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake ufurini hata aone mji ule ukakuje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtago, akaufanya ukue juu ya Jona. Wacha tuende mpaka verse 12. Verse 12. Okay, tuanzie hapo 10. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtago ambao kufanyia kazi, wala kutesha ulimkia katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Bwana asifiwe. Kidogo tu. Amen. Nilikuwa nasoma mahali Jona alipokuwa katika ndani ya samaki. Pastor Bruce ukiona utaniambia. Kuna maombi alikuwa anaomba Bwana akiwa mahala pale katika tumbo ya samaki. Na Biblia inasema alikaa siku 3 katika tumbo ya samaki. So akiwa kule ndani kuna maombi alikuwa anaomba, anamwambia Bwana. Na Biblia, nilipokuwa naangalia Biblia nilikuwa naona yale maombezi yake alikuwa anayaomba, alikuwa tu ni kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa katika hali fulani, ukiwa katika jangwa fulani, hauhitaji mambo mingi tu, unahitaji tu kumwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Praise Jesus. Nataka tuangalie fasi ya mwisho ambayo tutamalizia nayo, na ili tukaweza kumwambia Bwana jambo mchana wa leo. Nataka tuangalie John 14 tunapomalizia, na Bwana atatubariki. Nataka tuone jinsi tunavyofaa kuenda deep in worship na jinsi tunafaa kumwabudu Bwana. John 4 1:12.
1 to 12. Wacheni tusome. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakuwabatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Verse 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Nataka tuangalie huyu mwanamke mahali ambapo walianziana na Yesu, na nataka nikimalizia tuone mahali ambapo walimaliziana na Yesu. Biblia inasema mstari wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Uyahudini hatuchangamani na Wasamaria. Tunapoangalia huyu mwanamke alienda kama kawaida kuchota maji, na Biblia inasema akapatana, seme mwanaume, sababu Yesu ni mwanaume wa wanaume. Akapatana na mwanaume mmoja katika kile kiziwa, na Biblia inasema yeye alikuwa shughuli zake za kuchota maji, lakini kufika pale akapatana na ule mwanaume ambao ni Kristo Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba ule mwanaume akamwambia, nipe maji ninywe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema huyu mwanamke akastuka sana, na in real sense huyu mwanamke hakuwa anajuana na Kristo. Amepata mwanaume kwa kizima. Kwa mawazo yake nilikuwa naona imelani sana kiwango, anaona huyu mwanaume ameanza kunikatia. Jinsi ameanza kuniomba maji hapa, ameanza kunikatia. Na utaona mstari wa 10. Okay, tusome mstari wa 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, umekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami mwanamke Msamaria nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Bwana asifiwe. Kulingana na neno la Bwana, ilionekana pale kulikuwa na utenganisho mkubwa kwa Wayahudi na Wasamaria. Hawakuwa na upatano. Lakini Yesu akaenda katika kile kijiji, na Biblia inasema ndio alipatana na ule mwanamke wa Samaria. Na Biblia inasema Yesu akamuomba maji. Na ndio maana verse 9 huyu mwanamke anamuuliza, inakuwaje wewe ni Myahudi? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Tusome verse 10. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungemuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, kama ungalijua nani anakuomba maji, ungempa maji unywe. Tunaona tu maongeo ya kati ya mwanamke na Kristo inaendelea kuongea, lakini nataka tuone mahali ambao hii maneno ambao wanaongea mahali itaenda kuishia. Yule mwanamke, verse 11, Yule mwanamke akamwambia Bwana, kuna kitu cha kuteka maji, cha kuteka na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Tunapoangalia verse 11, bado yule mwanamke ako na interest na huyu mtu, anataka kujua hii maji unaniambia ungenipeni kunywe, na sikuoni na kitu ya kuteka maji ya kuchota, na hii kisima ni kirefu sana, umeyapata wapi? Tunaona bado maongeo wanaendelea tu kuongea. Walipatana tu akiomba maji. Sasa mwanamke ameanza kutaka kujua huyu mtu ni nani, na hii maji anasema ako nayo. Anamuuliza maswali. Verse 12. Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akakinywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Mpaka Yesu anatajiwa wenye walichimbua kile kisima ambao ni baba zao ambao walikuwa wanawajua. Kwa hivyo huyu mama anataka kujua huyu mtu, hii maji unaniambia unipeni kunywa, umetoa wapi? Na sikuoni tena na kitu ya kuteka maji. Alitaka kujua. Kama vile nilivyosema, njia moja ya kutaka kuingia katika hii mambo na worship, lazima utamani kukaribia Mungu sana. Huyu mwanamke aliendelea kuuliza maswali. Twende verse 13. Yesu akamwambia, kila aninywae maji haya hataona kiu, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Tunaona Yesu akiendelea kumwelezea. Naye mwanamke ninaona yenyewe akiwa kwa kustaajabu sana, anashindwa huyu mtu anaongea maneno gani. Lakini ninaona hayo maongeo huyu mwanamke alikuwa interested sana nayo, kulingana na penye alikuwa anaifuatilia. Twende mstari wa 15. Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka maji. Tunaona mstari wa 15, mwanamke alikubali after kuongea, kupelekana, kumuuliza maswali nini nini, ikafika huu mstari wa 15 akamwambia nipe maji. Kila wakati unapofika kiwango na unaitikia Yesu aka take over your life katika spiritual life yako, wakati unapomwabudu Bwana, tutaona mambo gani huwa inatendeka. Huyu mwanamke akaitikia, na hiyo ndio ilikuwa tu tamanio la Kristo ya kwamba huyu mwanamke aitikie haya maji ya uzima. Na mwanamke aliposikia kwamba ukipata haya maji hautaona kiu, akatamani, hey, wacha nijaribu hii maji nisije nikakuja kuteka maji tena hapa. Mstari wa 16, Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo uje naye hapa. Sasa nataka tuangalie hapa sana. Bado tuko katika dhimu yetu ni Power in Worship. Biblia ikasema Yesu akamwambia, enda uniitie mumeo uje naye. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa waume watano, naye ule naye sasa si mume wako. Praise God. Tunaona maongeo imeenda imeenda mpaka ikafika mahala hapa. Na kama alikuwa anafuatilia Yesu tu, kutaka kujua Yesu, kumwabudu Yesu. Na imefika kiwango sasa ameambia ukweli wa moyo wake. Na hapa ndipo watu wengi tu tunafika kiwango cha worship. Unapofika Mungu anaachilia kile tu unataka. Wewe unachukua vilango zako unasema, hey, Mungu amenitendelea na amenitendea. Unachukua vilango unaenda. Hii kiwango huyu mama alifika kuambia ukweli ambao uko ndani yake Na ni mtu ambao wamepatana, hawakuwa wanajuana. Ni kiwango kingine ambao watu hufika. Unaonanga kuna time mtu unaona una worship wimbo moja, wimbo mbili, unakuta umezaa, umeingia. Na I remember siku ingine apostle akituongoza akituambia nataka tuimbe worship, hata ukisikia hako kameimbo katanipeleka kwa maombi, tulia, relax, wacha uingie deep, maana hapa ndio kiwango cha watu hufika, watu wengi hufika katika maabudio, na unakuta umefika kile kiwango, ukweli umefichuka ndani yako, umejua Kristo kidogo tu. Hey, kweli huyu mtu ni mtu wa Mungu, na unachomoka, unatoka katika uwepo. Wapendwa kanisa la Bwana, tuendelee kuzama, tuendelee kuingia na kujua Kristo through kumwabudu. Hallelujah. Tusome verse 20. Sorry, tusome 19. Yule mwanamke akamwambia, naona ya kuwa u nabii. Unaona kuna kitu ambacho huyu mwanamke alielewa ndani ya huyu mwanaume alipata, na akamwambia, nimeona kuwa wewe ni nabii. Kwa hivyo uhusiano wao unaendelea ukishikamana kabisa. Wakati tunapoingia kwa worship, tunafaa tuendelee kuingia, tuingie, tusiingie tukitoka toka. Tunaona tangu huyu mwanamke waanza kuulizana maswali na kuuliza maswali Kristo na kuulizwa maswali na Kristo, hakuna mahali ati alitoka akaenda, but yuko tu pale. Na ndio nimesema wakati umekaribia kiti cha rehema cha Mungu cha kuabudu, usikubali kuondoka. Na ndio maana mahala hapo unasikianga waimbaji wetu wakati wa worship unaambiwa jiconnect, usitoke. Sometimes unakuanga katika worship umeinua mikono, unakumbuka wa hizo nguo zitanyeshewa, tayari umetoka, mawazo imetoka. Na pale mwanzo tulisoma wakati walipokuwa kitu kimoja, wakati mawazo yao ilikuwa inapelekana pamoja, Bwana aliachilia wingu likawafunika. Kwa hivyo wakati uko deep in worship, usikubali kitu hata moja kukuondoa katika neema ya kumwabudu Bwana. Yule mwanamke alisimama tu pale. Verse 20 tusome. Verse 19 ametambua yeye, akamwambia wewe kuwa wewe ni nabii. 20 Baba zetu walikuabudu katika mlima huu. Unaona kuna ufahamu ameshika. Huyu nabii ni yule alikuwa anaabudiwa na baba zetu. Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa tupasavyo kuabudu. Kwa hivyo unaona bado huyu mwanamke kuna ukweli ka ukweli anaendelea akiget wakati wanapoendelea kuongea na Kristo. Kwa hivyo kuna ufahamu, kuna revelation ambao utapewa wakati unapoingia in deep in worship. Praise God. 21 akamwambia, mama, usadiki, sasa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Uyahudi. Lakini saa inakuja, nayo ipo, ambao waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudio. Mungu ni roho, na wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Tunaona jinsi hapo imemalizia. Yesu akamwambia mwanamke ya kwamba nyinyi mlikuwa mnaabudu kenye hamkijui. Na tunaona huyu mwanamke alipata ufunuo, huyu kumbe ni nabii ambaye aliabudiwa na mababa zetu, na tayari wako na yeye hapa. Na Yesu akamwambia ya kwamba wakati ni huu, maana Mungu alijua kupitia huyu mwanamke katika hii Samaria yote watu watanijua, wataanza kuabudu wanachokijua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe, Bwana anaweza kukutumia Na ili akaweze kujulikana kote ulimwenguni kwa kusimama kwako kama huyu mwanamke. Bwana asifiwe. Tuone kuondoka kwake. Mwanamke aliondoka wakati alipojua ukweli wote, huyu ni nani ambaye ninaongea na yeye. Verse 25. Nataka tumalizie na Bwana atatubariki. Verse 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu Masihi. Najua ya kuwa yu Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafufuliwa mambo yote. Bwana asifiwe. Tunaona kuna revelation ambao huyu mama alipata. Na nilipokuwa naangalia nikaona katika hii Samaria ama huwe wakati, mtu wa kwanza kufunua na kujua huyu ndiye Kristo alikuwa huyu mwanamke. Praise God. Kuna maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu, na walikuwa na Yesu, walikuwa wanaenda na Yesu. Wengine wanaambiwa wewe unafanana na Yesu, wewe unakaa kama Yesu. Kuna time walifikia Yesu na akamuuliza, wewe ni nani? Wewe ni Masihi ama tungoje mwingine? Hata hawana ufahamu. Lakini katika haya maandiko tunaona huyu mwanamke kuna ufahamu aliupata wakati alipokubali kukaa, kuenenda na Kristo step by step bila kuondoka. Wapendwa, tunapomwabudu Bwana, wacheni tu, sitaki kuondoka haraka. Mara nyingi baraka huwa zinatumonyoka, zinatutoka, sababu tulitoka katika uwepo wa Bwana kiharaka, na tunapitwa na mambo, our destiny zinapita, maana tuliondoka haraka katika uweponi mwa Bwana. Unaposikia sauti kwa masikio yako ukiwa nyumbani, ingia chumba cha ndani, ingia pale na tena usiondoke haraka mpaka Bwana atekeleze kile alichokusudia kufanya. Tunaona huyu mwanamke kuna revelation ambao alipata, ambao hata wanafunzi wa Yesu ambao walipelekana naye kila wakati hawakujua. Maana unaona wanafunzi wakimuuliza, ni wewe ama tungoje mwingine? Na wanauliza Yesu. Lakini katika haya maandiko tunaona Biblia ikituambia huyu mama alimwambia wewe ni Masihi. Na ukienda nyumbani utaenda kujisomea hapo chini. Biblia inasema kama kuna mtu alitumika ni huyu mwanamke. Biblia inasema kuondoka kwake tangu kupatana na Yesu kisimani, aliondoka wakati alipojua huyu ni Masihi, na akatoka, na ili isiwe benefit kwake peke yake, akaondoka kueneza ile habari njema, na ili Samaria yote ijue ya kwamba Masihi yuko. Na Biblia inasema alikimbia akisema, kujeni muone mwanaume ambaye ameniambia shida zangu zote. Kujeni. Na Biblia inasema all Samaritans wakakuja pahali Yesu alikuwa. Bwana asifiwe. Na Samaritan ikachange, ikabadilika sababu ya mtu mmoja. Praise God. Kwa hivyo kubali kutumika, usiondoke. Kubali kutumika, usiondoke. Endelea kuworship. Praise the name of the Lord. Ningetamani tu tusimame katika miguu yetu. Thank you Jesus. Neno limekuja. Biblia inasema Mungu halitumi neno lake bure tu.